Katika kitabu cha Kutoka, Exodus 13, 13 from verse 17. Wacha tuanze 17. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao. Watu hao ni wana wa Israeli. Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Ijapokuwa ilikuwa ni karibu, maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. 18. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi. Ninyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapo pamoja nanyi. Musa ana fulfill kile kilichonenwa, maana Musa hakubahatika kumpata Joseph. Lakini kama Yusufu alipokuwa anaondoka na akasema ya kwamba nitakapoondoka ama Bwana atakapoajilia muondoke na mifupa yangu, anatimiza kile kilichokuwa kimeandikwa. Jina la Bwana litukuzwe. Haya, mstari wa 20, nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa lile jangwa. Twende 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. 22. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Jina la Bwana litukuzwe. Niko na neno ambalo Bwana ametia ndani ya moyo wangu ya kwamba niko pamoja nawe. I am with you. Jina la Bwana litukuzwe. I am. Unaweza ambia jirani ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. I am. Haya, fungua Matthew. Matthew 28, 19, 22, verse 22, chapter 28, 19 to 20. Biblia inasema hivi, Yesu hapa ni Yesu alipokuwa anapaa. Anawaambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana litukuzwe. Niko pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Mungu ametia ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi ya leo tumekuwa tukifundishwa na Mama Njoroge juu ya kwamba tusiogope, na alikuwa anatuhadithia juu ya historia ama neno la Mungu katika Exodus ambazo inatuambia wana wa Israeli walipotoka ni hapo nyuma tu, ni hapo nyuma, ni hapo mbele baada ya maandiko ambayo nimeyasoma. Utaogopa, alikuwa anatufundisha juu ya ujumbe ya kwamba tusiogope. Jina la Bwana litukuzwe. Na nataka niushikanishe ule ujumbe ya kwamba pia usiogope kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Usiogope kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Wana wa Israeli walipofika katika bahari waliogopa, walisikitika, tulikuwa tunakumbushwa hivyo, na wakawa na uoga sana. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka kuongea juu ya kwa nini Mungu anasema ako pamoja na sisi. Anawaambia Waisraeli ya kwamba niko pamoja na wewe. Hapa hataji, in fact hapa neno ambalo nimesoma ukirudi hapo nyuma Sukoth, Biblia inatuambia kwamba walipotoka katika huyo mji wa Sukothi wakaenda mahali panaitwa Elamu. Elamu inamaanisha niko pamoja na wewe, I am with you. Na Biblia inatuambia kwamba ni kando kando ya jangwa. Ni kando kando ya jangwa. Baada ya kuwatoa mahali ambapo walikuwa wamelia kwa miaka 430 na kitu, Waisraeli walikuwa wamemlilia Mungu ya kwamba awatoe katika nchi ya Kana, awatoe katika nchi ya Misri, waondolee mateso ambayo yalikuwa yakiwasumbua, watoke katika shida ambazo zilikuwa nazo. Mungu anasema ya kwamba hakuwapitisha katika bahari, katika njia ya Wafilisti, Wasije wakapatana na vita wakaogopa. Anasema ya kwamba aliwapitisha kando kando ya mto, kwa mto imesema nini? Tu nirudishie hapo hiyo 13. Hiyo 13 tu, hiyo 13. Inasema aliwaendesha kando, aliwapeleka kando, na immediately tu baada ya kuwatoa aliwapeleka mahali ambapo mbele yao waliona jangwa. Hawakuona matumaini, hawakuona kitu kizuri, hawakuona. Una imagine mambo haya. Mungu umemlilia kwa miaka. Waisraeli walikuwa wamelia kwa miaka 430. Baada ya unabii kutimia kama ilivyokuwa imenenwa, kama Mungu alivyosema ya kwamba baada ya Musa alikuwa ametabiri, ni Musa. Mungu alikuwa amesema ya kwamba akina Yosefu na nini alisema ya kwamba Mungu atawakumbuka, Mungu atawajilia. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema kwamba kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Mungu aliwatoa Waisraeli katika nchi ya utumwa na akiwa wamejiandaa kwa vita. Lakini anatuambia ukisoma 19 ya kwamba hakutaka kuwapitisha katika hiyo nchi ya Wafilisti ingawa ilikuwa karibu, wasije wakakutana immediately na vita baada ya kutoka Misri, wasije wakagairi na kutamani kurudi Misri. Biblia inatuambia ya kwamba akawapitisha kando, akawapitisha kando, akawaelekeza kwa mji ambao unaitwa Sukothi, na baada ya Sukothi akawapeleka Elamu, na Elamu alipowafikisha Elamu, mbele yao hakukuwa na matumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Mbele yao kulikuwa jangwa, mbele yao hakukuwa na kitu ambacho wangekitamani, na wameahidiwa ya kwamba wanatoka nchi ya utumwa waelekee katika nchi ambayo ni Kanani, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu anasema ya kwamba ako pamoja na sisi. Jina la Bwana lisifiwe. Yani in the beginning of their journey, wanapotaka kuanza tu kutoka katika, naamini ya kwamba hapo wametoka katika mipaka ya Wamisri. Hapa Sukothi, naamini sijasoma sana. Kuna wale wanasoma darasa la CBR, si ndio? Na naamini ya kwamba mtafuatilia historia, maybe mmetoka hapa, maybe mmetoka kwa hizi vitabu ambazo ni za Musa. Utakapoenenda na safari ya wana wa Israeli, ni vizuri kukua wanasema nini, kukua Bible student ama mwalimu wa neno, si yule Bible reader tu peke yake. Unasoma na unaelewa kenye unasoma, si ndio? Ndio ikusaidie na ufuatilie hiyo historia. Ukifuata vizuri, wana wa Israeli, hii ni baada. Ukirudi nyuma utaona tu immediately baada ya mapigo ya wana wa Israeli, ya wana wa Misri, ya Wamisri baada ya kupigwa, walipigwa mapigo mingi sana. Na nilikuwa nayaangalia jana mchana, nikaangalia hayo mapigo wana wa Israeli waliopigwa, ya kwanza na ya pili na ya tatu. Wachawi wa Misri walijaribu kufananisha, walijaribu kuimitate kenye Musa alikuwa anafanya, lakini kufika ya nne na kuendelea iliwashinda. Kufika ya nne na ya tano na ya saba ilikuwa mapigo ngapi? Ilikuwa mapigo 10. Na hiyo ingine yote hawakuweza kuiga. Maana shetani anaweza iga kenye Mungu anajaribu kufanya, lakini ukipersist hataendelea. Jina la Bwana litukuzwe. Ukipersist hataendelea. Unaweza fanya kitu ya leo na shetani akijitokeze kama mfano, afanye kama hicho, ya pili, ya tatu, hata maji ya nne, lakini ukiendelea hataweza. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anaahidi wana wa Israeli kwa maneno ya kinywa cha Musa, na wameomba muda mrefu, wamemlilia Mungu kwa sababu ya mateso ya Wamisri ambao Wamisri wamekuwa wakiwatesa, na Mungu anawatoa. Biblia inatuambia ya kwamba inaita ya kwamba siku hiyo ni siku kuu. In fact, Musa anawaambia kwamba iandikwe katika ukumbusho, na watoto wenu watakapowauliza kwa nini mnafanya hivi, mseme ni kwa sababu ya vile Mungu alivyotukomboa katika nchi ya utumwa kwa ukombozi uliokuwa mkuu. Jina la Bwana litukuzwe. Ukombozi huo ukifananishwa na kifo cha Yesu pale msalabani, na ndio maana huwa tunasherehekea Pasaka kwa sababu ya kifo chake na kufufuka kwake pale msalabani. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani aliwakomboa kwa ukombozi mkubwa, na akasema, akaambia Waisraeli ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi, lakini mahali anapowaambia nitakuwa na nyinyi ni mahali wanakutana na jangwa. Mbele yao hawaoni chochote, mbele yao Warudi huko Misri. Lakini Mungu anasema nini? Niko pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. I am, I am, I am. Maneno hayo kwa masikio ya Waisraeli yanawezekana hayakusaundi vizuri, hayakusound real. Maneno haya yana uwezekano ya kwamba real, tukiongea tu ukweli kama wanadamu, inawezekana maneno haya hayakuonekana ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Jina la Bwana lisifiwe. Text ambayo tumesoma hapo Matthew 19:20, Yesu anapaa juu mbinguni baada ya kuwa na wanafunzi wao, baada ya kuwa na wanafunzi kwa kipindi cha miaka 3, I think na nusu. Maana Biblia inatuambia kwamba Yesu hakufanya huduma yake mpaka alipofikisha miaka 30. Alikuwa afanya hivyo, lakini kwa kipindi cha miaka 3 alikaa na wanafunzi wake vizuri. Na sasa huyu mwalimu ambaye wanafunzi walikuwa wakimtumainia, wewe una imagine watu wanakutumaini, wanakuamini, wanatembea na wewe, unawalisha mikate, eh? Na ni kwa jangwa, maana Biblia inatuambia hivyo. Unaponya wagonjwa wao wakiona wewe ukue kwa ile sako yenye mwalimu, eh? Wachana na hao watu wengine, wachana na kelele hii wengine, wachana na hao watu wengine. Wewe uko kwa hii sako yenye imezunguka mwalimu mwenye watu wote wanamfuata kwa sababu anapea watu mikate. Watu wote wanamfuata kwa sababu anaponya viwete. Na hii si ile ya kuiga ama ile ya kuelezwa, ni vitu ambazo waliziona. Hata siku moja wao wenyewe wakapewa huo uwezo. Biblia inasema ya kwamba wakakuja wamefurahi ya kwamba mapepo na nguvu za giza zimewatii. Alafu mtu huyu ameondolewa kwao ambaye ni Yesu. Na baada ya siku 3 Biblia inatuambia ya kwamba akafufuka. Akafufuka baada ya siku 3. Na kipindi hiki hapa ni Yesu ni kupaa, ni kupaa na paa juu mbinguni. Na maneno haya wanaambiwa na malaika baada ya Yesu kupaa. Maana kipindi cha Yesu baada ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu na kupaa mbinguni, kuna kipindi cha miaka kwa siku kama 40 hivi. Wasomi wa Biblia wanatueleza ya kwamba kuna either 40 days or na 40 nights ambazo Yesu hakuwa na biashara na kutokea watu ambao hawakumwamini. Alikuwa na biashara ya kutokea watu ambao walimpokea kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma Biblia yako, Biblia inatuambia ya kwamba katika kipindi hiki aliwatokea wale wamama waliokuwa wameenda kupaka mafuta asubuhi kwa kaburi lake. Walikuwa wameenda kupaka kaburi, kumpaka mwili wake mafuta, wakapata ya kwamba Yesu ameondoka. Na malaika akatokea na kuangalia vizuri. Biblia inatuambia ya kwamba wakaona ni Yesu na akaondoka kwao. Katika ile safari ya Emau, wale wanafunzi wawili ambao walikuwa, Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni masaa ya jioni, walikuwa wanaenda katika mji wa Emau. Biblia inatuambia kwamba walipofika, walipokuwa barabarani, mtu akaingilia mazungumzo yao, kama vile unaweza kuwa mnaongea alafu mtu aingilie conversation yenu mkienenda. Na Biblia inatuambia kwamba tunaelezwa mwanafunzi mmoja aliitwa Cleophas, mwingine hatumjui. Na Biblia inatueleza ya kwamba vile alivyoanza, walivyomuuliza, alivyowauliza neno haya, wakamuuliza wewe ni mgeni? Yesu hakuwa na biashara. Baada ya kufufuka kwa Yesu, Yesu hakuwa na biashara na watu ambao hawakumwamini. Soma Biblia yako vizuri. Hakuwa na biashara na watu ambao wakati alikuwa hai hawakumwamini. Baada ya yeye kufufuka, aliwatokea wanafunzi wake, aliwatokea wale wamama waliokuwa kwenda kaburini, akawatokea wanafunzi wake, na baadaye akakuja Papa Thomas. Oh, nataja Timotheo Thomas, ni Thomas. Kwa sababu ya kutokuamini kwa Thomas, akakuja mara nyingine purposely, na ili ya clarify ya kwamba Thomas apate kuamini ya kwamba Yesu amefufuka. Kipindi hiki hakuwa na biashara na watu ambao hawakumpokea. Na wapendwa, inafika wakati mwingine katika maisha yetu tunaweza kosa biashara na mtu ambaye hataki kukuamini, hataki kuenenda na wewe, hataki kukaa na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama Yesu alivyofanya. Hii ni practical, tunatakikana tuifanye kwa maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Yesu alikuwa pamoja na watu duniani, Hawakumpokea. Baada ya siku, baada ya kufa na kufufuka, biashara ambayo alikuwa nayo peke yake, alikuwa na biashara ama alitokea watu ambao walikuwa wanamwamini. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inatuambia kwamba siri za Bwana zina wao wafanyao nini? Wamchao. Jina la Bwana litukuzwe. Siri za Bwana zina wale wafanyao nini? Alijifunua, akawapea siri ya kwamba amefufuka. Wengine walipewa uhuhu ya kwamba na wale maskari ya kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba na wakamuibisha wakamtorosha, na ndio maana hatuoni mwili wake. Lakini yeye Yesu alijitoa kwa hao ambao walitaka kujua siri zake, hao waliomcha. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lisifiwe, jina la Bwana lipewe sifa. Yesu anasema, neno la Bwana linasema ya kwamba siri za Bwana zina wao wafanyao nini? Wamchao. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa Yesu anasema anapopaa mbinguni, baadaye alitokea wote na akamwambia kwamba tukutane Galilaya, mahali ambapo baadaye anaenda kupaa juu mbinguni. Na Biblia inatuambia kwamba alipokuwa anapaa, hayo maneno ndiyo yakasema ya kwamba huyu Yesu wa Nazareti mnayemuona akipaa hivyo hivyo ndivyo atakavyokuja. Jina la Bwana litukuzwe. Na akawaambia, wakawaacha wanafunzi wake, ameondoka kwao, hawatakuwa na yeye tena. Lakini ukumbuke katika Yohana amesema ya kwamba atawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja nanyi kila wakati. Jina la Bwana lisifiwe. Anaondoka, hatakuwa pamoja nao. Yesu ambaye walimjua, Yesu ambaye walimuita mwalimu, kulipokuwa na shida walimuendea, walipokosa mikate walimuomba, walimuambia kwamba kiredegekire na iliyo hawana chakula, tutatoa wapi? Ana provide. Jina la Bwana litukuzwe. Walipoingia kwa mtu ambaye alikuwa mgonjwa, Yesu anapona. Hawatakuwa na yeye tena, anaondoka kwao. Lakini akawaachia maneno haya, akasema ya kwamba akasema ya kwamba 20, anasema ya kwamba natazama, part B, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa bahari. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Maneno haya pia yanaweza kuwa hayakusound real katika moyo wao na katika mawazo yao, kwa sababu ni kuondoka naondoka. Mtu ambaye tulimtumaini, mtu ambaye tulimpenda, mtu ambaye tuliona akifanya miujiza, itakuwaje sasa? Jina la Bwana lisifiwe. Itakuwaje? Itakuwaje? Na hata mchana wa leo Bwana anasema ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi inakaaje, haijalishi mambo yako aje, lakini Bwana anasema niko, anasema niko, I am with you. Na hajawahi wacha kuwa pamoja nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Hajawahi wacha pamoja nasi. Tulikumbushwa asubuhi ya kwamba tusiogope, kwa sababu kuogopa ni baadhi ya mambo ambayo hutupata wakati tunaenenda safari. Hapo wana wa Israeli wameanza safari, wanaenenda, kenye wamepatana nacho cha kwanza ni jangwa. Na alikoro mambire gucemania na ũkĩ kwanza na iria kidogo. Ama ungefikiria aje? Promise ni asali, promise ni asali. Ni afadhali wangepatana kwanza na maziwa na asali, watesti kwanza. Sasa wakiambiwa kana niko hapo mbele, hata utakuwa na matumaini. Kana hata mwalimu hii utaanza kukuwa na matumaini ukijua kwamba at least umetesti kenye umefanya nini, umeambiliwa, lakini umekombolewa na ukombozi mkuu, umekombolewa na ukombozi mkuu, lakini kenye unapatana nacho cha kwanza ni jangwa mbele yako. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuwa nikisikiza mchungaji mwingine akisema ya kwamba Mungu anapotaka kuinua watu huwatumia majitu katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Nikakumbuka neno ambalo tulikuwa tunafundishwa kwamba tudili na giant zetu na Pastor Ann Jumapili hapa, ya kwamba kila mtu ambaye Mungu alimuinua alikabiliana na giant yake. Kama kuna ukubwa, kuna greatness ndani mwako, lazima Mungu atarau ya kwamba kutakuwa na giant katika maisha yako. Na ili iweze kung'ang'a, iweze kuinua, kukukoroga, na ili udaudi ulio ndani mwako uweze kutokea. Jina la Bwana litukuzwe. Kama kuna ukubwa ama kuna ukuu, kuna mbegu ya nguvu iliyo Iko ndani yako, Mungu lazima atakukoroga. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikuwa nasikiza mtu mwingine naye akatukumbusha ya kwamba maneno ambayo yameandikika katika First Samuel ya kwamba Penina, ni Penina ama ni mwili wake anaitwa nani? Hana. Jina la Bwana litukuzwe. Hana mume wake alikuwa anamcomfort katika shida yake. Alikuwa anamwambia kwamba wakienda kumtolea Mungu dhabihu, alikuwa anampea double portion. Alikuwa anampea double ya vitu zenye, yani asionekane mbele, asijidhihirishe mbele za Mungu akiwa hana chochote. Maana tamaduni za Waisraeli ulikuwa unapewa portion kulingana na watoto ambao ulikuwa nao. Na tunaelewa ya kwamba Hana hakuwa na uzao, alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Na kwa sababu Elikana, ni Elikana bwana yake alimpenda sana, alipokuwa anakuja kujidhihirisha mbele za Bwana, alikuwa anampea double portion, anampea mali ya kumtolea Mungu, na ili aonekane, aapie mbele za Mungu kama ako na kitu, lakini hana. Maana ukweli ni kwamba hakuwa na mtoto, lakini amepewa vitu zenye zinamuonyesha ni kama ako na mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Na atukuzwe Mungu. Maneno haya mke wa askofu wetu alitufundisha kitambo sana, akasema tunahitaji Penina katika maisha yetu na ili atuchokoroga chokorage. Unakumbuka haya maneno? Tulifundishwa kitambo sana, kwa sababu baada ya Penina kumchokora ndio ukubwa ulitokea ndani mwake. Alimimina moyo wake mbele za Bwana mpaka destiny yake ikatokea. Kile Mungu ambacho alikuwa amekusudia katika maisha yake kikatokea. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Na nasema ya kwamba wakati mwingine una Mungu, mtu anaweza kukudanganya. Unajua upendo wa bwana yake ungemudanganya. Upendo wa bwana yake na kupewa zile portion ingemdanganya akose kutamani mtoto. Aseme ya kwamba mimi nimeridhika kwa sababu sasa ni nini ninakosa? Ninapewa double portion. Kwa hivyo kama ni kwenda mbele za Mungu ninaapia kama Penina, si ndio? Kama ni mzee niko na yeye, ananipenda kama vile anavyopenda Penina. Kitu yenye hakuwa nayo ni mtoto. Na unajua mtoto, kukosa mtoto ilikuwa ni aibu katika maisha yake, lakini alikataa kukubali hata kama alikuwa anaonyesha upendo, akakubali kusettle down kwa sababu ya hizo vitu vidogo vidogo, akaamua kufikia kile Mungu alikuwa amekusudia. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui Mungu amenena maneno gani katika maisha yako, na baada ya kunena hayo maisha ya mambo, kile umepatana nacho si kile ulikuwa unatarajia. Naamini ya kwamba kuna watu wanarelate na mambo haya kama wana wa Israeli. Jina la Bwana lisifiwe. Waisraeli wana baada ya Yesu kupaa juu, ukisoma Acts, ukisoma Matendo ya Mitume, ni mwanzo sasa wa kuwa peke yao. Wanaanza safari yao ya kuenenda peke yao. Yesu ameondoka, aliyekuwa mkubwa wao ameondoka. Hawa ni wanafunzi wamebaki sasa wapambane na dunia, na wamewaachiwa manto ya kwenda kuhubiri habari njema hadi miisho ya dunia, until to the end, misho ya dunia, wafikishe habari njema. Na mwenye alikuwa na wakai, mwenye alikuwa pamoja na wao, baada ya kuondoka walete ripoti kwake, wamwambie vile mapepo yameondoka, vile watu wamemwamini Mungu ameondolewa, wameenenda kwao. Biblia inatuambia kwamba wakaanza safari yao katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambacho tunaona safari ya imani ama safari ya mwanzo ya kanisa na safari ya wanafunzi. Wakaanza huduma yao baada ya Yesu kuondoka. Walipatana na mambo mazuri ama walipatana na changamoto? Jina la Bwana lisifiwe. Haya, niongelesheni. Walianzana na mambo mazuri ama walianzana na challenges? Walianzana na nini? Lakini Yesu alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa nini? Hayo maneno hayakutoka. Niko pamoja na ninyi. I am with you. Niko pamoja na nyinyi. Haijalishi ni hofu gani imejaa katika maisha yako. Mungu anatukumbusha mchana wa leo ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Jina la Bwana litukuzwe. I am with you. Naweza kuwa ninaisema kwa jumla, iwache ipersonalize vizuri. Sema ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi ni changamoto gani ziko mbele yangu. Jina la Bwana lisifiwe. Amenena maneno mengi, ameahidi ahadi nyingi katika Maisha yetu kana, yani mpaka nikaona ya kwamba ni Mungu amenena yeye mwenyewe. Unajua kuna watu wamejaliwa mpaka kusikia sauti ya Mungu. Wachana na vile tunasema saa hii ninaponena ni sauti ya Mungu inanena, si ndio? Kuna watu wamejaliwa ya kwamba wao Mungu huwahudumia zile encounters za kupatana na Mungu yeye mwenyewe, anawahudumia au anawaconvince, anawaambia. Lakini hata baada ya kupatana na hizo encounter na Mungu, bado mbele yako hujapatana na asali, hujapatana na maziwa, umepata jangwa liko mbele yako. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema bado niko pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema ya kwamba bado niko pamoja na yeye, bado niko pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Bado niko pamoja na wewe. Yawezekana amekuita na ukasikia kwamba hii conviction ya kwamba hii ni sauti, hii himizo yenye niko nayo ni Mungu ameniita nifanye jambo hili, lakini unapoliendea, unapolipursue, yani mpaka uliomba ukasikia amani. Unajua jambo, kitu moja inatusaidianga kujua kitu ni mapenzi ya Mungu ni ya kwamba unakuwa na amani na jambo ambalo unafanya nini, unalifanya. Kama hauna amani, itabidi uombe, uendelee kuomba mpaka ujue ni nini. Yaani umeomba mpaka umesikia una amani na jambo hilo, lakini hata unapolianza kuanza kulitekeleza bado unaona ya kwamba hakuna kitu mbele. Kitu ambacho unakutana nacho ni jangwa. Kitu ambacho unakutana nacho ni kukosa matumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Tumeshahubiriwa hapa wakati mwingine na pastor na unasikia kwamba hili ni neno langu kabisa. Na sijui ni mimi peke yangu ama tunajipataka tuko wengi. Unasikia kwamba hapa hii nimenenewa kabisa. Unatoka ukiwa na nguvu, unatoka ukiwa na ujasiri kuamini Mungu. Unaamini ya kwamba hii wiki milango itafunguka, mambo yanaenda kuwa mazuri, vitu ambazo zimekuwa zikinisumbua zinaenda kuisha. Oh, ole wetu, jina la Bwana litukuzwe. Kwanza hiyo wiki ndio inaenda inakuwa na challenge nyingi sana, lakini si kumaanisha kwamba Mungu hakunena. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ako pamoja na sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ako pamoja nasi. Jina la Bwana lisifiwe. Ukisoma Joshua 1:5, Joshua 1:5 na pia 1:9, Mungu anarudia maneno haya kwa mtumishi wake Yoshua. Musa amekufa. Pale tumekuwa katika safari, wanaanza wana wa Israeli wanaanza safari ya kuja ya kuelekea nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na ahadi. Na wenye wasomi wa neno la Mungu, wenye tunasoma Bible, tunaelewa ya kwamba safari hiyo ilikuwa na changamoto nyingi. Hata wenye wanaenda kufika Kanaani si wale walinenewa yale maneno, ni watoto wao. Safari ambayo ingechukua muda mchache, kama vile Biblia ilikuwa imetuambia ya kwamba wangepita nchi ya Wafilisti na wafike, maana ilikuwa nchi karibu, wakapitishwa katika jangwa, wakakosa kumwamini Mungu, wakakosa kumtumaini Mungu, wakakosa kuweka imani yao kwa Mungu. Miaka 40 wakazunguka jangwani. Hadi Biblia inatuambia kwamba hadi uzao wote ambao haukumwamini Mungu ulipoondolewa, watoto wao ambao wengi hawakuyaona maajabu ya Mungu, ambao ni kusikia walisikia vile Mungu alivyowaokoa kutoka nchi ya Misri na ukombozi ambao ulikuwa ni mkuu, wao ndio waliingia Kanaani. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapa Musa amekufa. Hapa Yoshua alikuwa msaidizi wa Musa, na Musa amekufa. Mungu anakuja na maneno kidogo. Kabla turudi twende kwa Yoshua, hebu turudi kwa kitabu ambacho tumetoka kwa Kutoka. Kuna maneno ambayo Mungu alimwambia Musa. Ukisoma Exodus 3:10, Mungu alipomuita Musa, anasema haya basi nitakutuma sasa kwa Farao. Hapa ni hapo anapoanza kumuita at the early calling, wakati Mungu anaita, mwanzo wa mwito wa Musa alipokutana na kichaka. Biblia inatuambia kwamba alienda akaona kichaka kinawaka na akasema nitatazama nione ni nini. Alipotaka kugeuka, Mungu akamuongelesha na akamwambia mahali umesimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao. Baada ya hayo maneno mingi, sasa anamwambia calling yenye anamuita Musa aende akafanya. Anamwambia sasa nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Endelea. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. I will be with you. Nitakuwa pamoja na wewe. Najua ni kibarua kubwa ambacho niko naenda kukupea. Najua ni kazi kubwa ambayo ninaenda kukupea, lakini nitakuwa pamoja. Nitakuwa pamoja na wewe. The task ahead of us si rahisi, lakini kile ninachosema ni ya kwamba nitakuwa pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu wakati mwingine huyu Mungu ambaye hutuambia atakuwa pamoja nasi, wakati mwingine katika mwendoni wa safari huwa tunamuona, tunakosa kumuona. Tukimwangalia hivi na macho ya kawaida hivi. Tukimwangalia, sisemi akuangi, lakini tukimwangalia kwa macho ya kawaida, kwa sababu hapa mtoto amefukuzwa fees, hapa nimeshindwa kulipa pesa ya rent, hapa niko nadaiwa madeni, hapa ndoa yangu haiendi vile inavyotakikana, hapa kazi yangu haikai vile ninavyotamani kuwe. Tukiangalia Mungu katika mwendoni wa safari yetu, huwa tunakosa Mungu ambaye ameahidi kuwa pamoja nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Tukimtazama tu katika mambo hayo, lakini kumbuka amesema ya kwamba niko pamoja. Huyu Musa ambaye ameambiwa na Mungu nitakuwa pamoja nawe, na ishara na dalili ya kuwa nitakuwa pamoja naye, utakapokuwa umekwisha kutoa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Mahali ambapo amesimama, aliambiwa hiyo ndio itakuwa ishara, mtakuja kumwabudu Mungu hapa, na hii ndio itakuwa ishara ya kwamba niko pamoja na wewe. Huyu Musa alikata tamaa katika safari hii ya kuelekeza wana wa Israeli katika Misri. Alikasirika. In fact, chenye kilifanya asiingie Kanani ni ya kwamba aligonga mwamba na fujo. Aligonga mwamba, aliambiwa aguze mwamba, akagonga. Aliambiwa guza mwamba na Mungu. Yeye kwa sababu ya hasira akafanya nini? Akagonga. Na Biblia inatuambia huu mwamba ana represent Yesu. Akagonga mwamba na alikuwa ameambiwa afanye nini? Kwa hivyo kwa kawaida ya mwanadamu nikitazama Musa niliona ni mtu ambaye alikuwa na hasira. Sawa sawa. Na ni mtu angechoka kama vile wewe na mimi tunaweza choka. Mtu huyu ambaye alikuwa ameambiwa na Mungu nitakuwa bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. I will be with you. Na maneno hayo ni kweli na amina na hayabadiliki. Mungu ako pamoja hata kama hatumuoni. Nataka kukukumbusha mchana wa leo ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama inaonekana ya kwamba hayuko. Vile nimekuambia ukiangalia hivi, watoto wamefukuzwa shule, hauna school fees. Hata wakati mwingine unang'ang'ana mpaka na chakula, kupata hata chakula. Lakini amesema ako pamoja naye. Ndari aratiga gukorwo hamwe nawe, bado ako pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana maneno yake ni kweli na ni amina na hayabadiliki. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa ukienda hapo kwa Joshua, huyu mtu ambaye aliambiwa na Mungu atakuwa pamoja naye, nabii mkubwa Musa, ameng'ang'ana na wana wa Israeli mpaka wakafanya asifike Kanani, akakufa. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuua na akamzika. Hakuna mtu mwenye anajua kaburi la Musa mahali liko hata leo. Hiyo siri ni Mungu ako nayo peke yake. Jina la Bwana litukuzwe. Musa akakufa na akazikwa. Yoshua anakuja kwa picha na sasa anakuja kuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Of course, kama umekuwa na kiongozi, unajua challenges ambazo amekuwa akipitia kwa kuongoza taifa kubwa hili la wana wa Israeli. Na wewe unaenda kupewa jukumu la kuelekeza taifa hili. Unapewa jukumu la kuelekeza watu hawa ambao kiongozi wako amekosa kufika nchi ya Kanani kwa sababu yao. Si tunasemanga kirindi kio gĩa kiriete kiaremire Musa, si ndio? Kirindi ndio kilishinda, yaani umati ndio ilimshinda mpaka Musa kule jangwani. Tunasema hivyo, yaani ilimshinda kwa sababu ya vile ilikuwa. Sasa Yoshua ambaye alikuwa na Musa, na yeye amekuja. Na unajua Mungu akikuchagua amekuchagua. Unaweza hepa kama Nineve, kama ni Nineve, ni nani? Yona. Utoroke uende Nineve.
Lakini kwa sababu Mungu amekuchagua, amefanya nini? Amekuchagua. Na ndio maana ukisikia umechaguliwa, upasta amekuappoint hapa, maana sasa akuangalia hivi na anasema hivyo, ni kitu ameomba, amemtafuta Mungu na amesema ni wewe tusaidie kwa jambo hili. Wewe kubali tu, Mungu atakupa neema ya kufanya hiyo kazi. Atakupea neema na atakusaidia kufanya hiyo kazi. Usiogope, usikose kuja hata ibada ukiambiwa utaongoza. Kana wewe ama uambiwe vile niliambiwa leo nihubiri, useme huko hawataniona. Usitoroke, kwa sababu Mungu atakupea nini? Neema ya kufanya hiyo kazi. Hata ukitoroka kama Yona, bado Mungu tu atakutafuta na atakurudisha ukafanya kenye alikuitia. Jina la kenye alikusudia ufanye. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu alimjua Yoshua. Anamwambia hivi, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitapungukia, sitakupungukia wala sitakuacha. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inatuambia ya kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anafanana na Musa. Aliongea na Mungu uso kwa uso. Biblia inatueleza hivyo. Hakuna mtu alikuwa kama Musa. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyomwahidi Yoshua katika mwanzo, in the beginning ya mandate ama ya jukumu kubwa ambayo anaenda kumpea, anamwambia kwamba sitakupungukia, kama vile nilivyokuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu haendangi kunena baada ya wewe kuenenda. Baada ya kuenenda na yeye ndiye anaenda kuongea na yeye. Haya maneno anasema in the beginning of your calling. Jina la Bwana litukuzwe. Tumeona hapo kabla ya Musa hajafanya chochote, alimwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Anaambia wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ambayo mipaka yake ni mahali pana, katika mji tauni moja ambayo inamaanisha kwamba Sukothi, inamaanisha ya kwamba I am with you in the beginning, katika mwanzo wako. Kama vile Mungu anasema ya kwamba in the beginning there was God. Jina la Bwana litukuzwe. Na unajua beginning haikuwangi ni beginning ya Mungu. Hapo mwanzo mahali huwa tunasoma Genesis, hiyo si beginning ya Mungu. Hiyo inakuanga ni beginning ya kuumba dunia ambayo Mungu alitamani ikue. Maana hata urudi nyuma ya beginning hiyo, na urudi nyuma na urudi nyuma na urudi nyuma, mahali unaweza fika beginning utapata Mungu wako hapo. Maana in the beginning there was God. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo mwanzo ambapo palikuwa na Mungu, anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tukawa tukikumbushwa asubuhi ya kwamba Isaia anasema, ni Isaia ama na nani anasema ya kwamba sitapungukia ni wala sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa na wewe siku zote. Jina la Bwana lisifiwe. Tukifundishwa usiogope. Na sasa Musa, mstari verse na chapter verse 9, hapo hapo mahali tuko verse 9. Maneno haya nayarudia tena. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Jina la Bwana lisifiwe. Musa anakumbushwa na anaambiwa kwamba je, si mimi God. Mungu anajaribu kumremind kwa sababu katika mwenendo wa safari yetu nimekuambia ya kwamba challenges huwa zinatukia na tunaogopa. Kwa sababu wana wa Israeli tulikumbushwa asubuhi, baada ya kutoka tu walienda wakapatana Red Sea na wameitwa waingie katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Walikutana na bahari ya Shamu ambayo ni Red Sea, na nyuma yao Wamisri wamewafuata, wakuja wawarudishe, waendelee kuwatumikia. Na nadhani mtu akikuhepa ama mtumwa akikuhepa, uende umrudishe, au utamfanyisha kazi vile ulivyokuwa unamfanyisha, utamfanyisha utumwa zaidi na utamfanyisha utumwa. Sasa Waisraeli wakijaribu kufikiria ni nini kitafanyika kama tutarudi kwa Misri, wakaogopa kama vile tulivyokuwa tunakumbushwa asubuhi. Lakini Bwana akawaambia msiogope, maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hao Wamisri, Waisraeli waliokubali kuenenda na Mungu hawakuwaona tena Wamisri katika maisha yao. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakuwaona tena katika mwenendo wao. Na hivyo hivyo hata baada ya maneno ya Mungu kusema na kutuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, tunapatananga na bahari za Shamu katika safari zetu.
Maana Mungu hakuambii atakuwa pamoja na wewe na akuchukue immediately na anaenda pamoja na wewe. Anakuahidi ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe katika mwanzo wa safari yako ya kuenenda pamoja na yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Katika mwanzo wa mwito mkubwa ambao amekuitia, in your great calling, katika mwito wako mkubwa ambao amekuitia. Jina la Bwana litukuzwe. Ukikaa na mtumishi wa Mungu hapa, akikueleza vile Mungu amenena pamoja na maneno ambayo alimwambia, hajamwambia saa hii, hajamwambia saa hii. Wewe unaona matokeo ya kile ambacho Mungu alinena naye. Hii ni baadhi ya matokeo. Wewe na mimi ni baadhi ya matokeo ambayo Mungu aliahidi mtumishi wa Mungu alipompea maono na alipomuongelesha juu ya huduma hii. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Sisi ni matokeo. Jina la Bwana lisifiwe. Mimi na wewe ni matokeo ya huduma na kazi hii tunaiona na mwito huu tunaouona mkubwa hapa na bado haujafikia, ni baadhi ya matokeo ambayo Mungu alinena na mtumishi wa Mungu na kumwambia kwamba usiogope, maana sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ukikaa na hata mtumishi ametueleza maneno haya hapa. Mungu alimwambia kwamba nimekutuma kwa kazi hii, nao watu watakuwa waaminifu katika kazi yako. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Na sisi ni matokeo ya kazi ambayo na mwito ambao Mungu alimuita katika maisha yake. Jina la Bwana litukuzwe. Ukiona umekaa hapo, ukiona nimekaa hapo, ukiona tunatoa fedha, tunafanya kazi hii, ni kwa sababu kuna mtu alinenewa na Mungu akaambiwa kwamba usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ameendelea kushikilia hayo maneno ambayo Mungu alinena pamoja naye, na in between anaona uaminifu. Haikujangi haraka, haikujangi rahisi, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini in between unaona uaminifu na uzuri na wema na uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Hata wewe mpendwa, naamini ya kwamba Mungu amenena na maisha yako. Kuna kitu ambacho unasikia kimehimizwa ndani ya moyo wako. Mungu anazidi kukukumbusha hata mchana wa leo ya kwamba niko pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Sijawahi kukuacha. Hivyo ndivyo anavyosema. Hajawahi kukuacha. Ako pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Anamkumbusha Musa ya kwamba niko pamoja na wewe hadi mwisho wa bahari, hadi mwisho wa dahari. Jina la Bwana litukuzwe. Anatuambia ya kwamba niko pamoja na wewe. I will be always with you. Sitakuacha, sitakupungukia. Nitaenenda pamoja nawe katika safari hii. Jina la Bwana lisifiwe. Sijui uko wapi na sijui ni nini iko kwa mawazo yako ama iko kwa moyo wako, lakini Bwana amekuja mchana wa leo kutukumbusha ya kwamba niko kama alivyosema, bado ako. Kanisa tuseme, kama unaamini maneno haya ya kwamba Mungu ako pamoja nawe, sitaki nikulazimishe. Naweza kukuambia useme na kumbe hauamini. Kama unaamini ya kwamba aliyesema, aliyenena na aliyeahidi ya kwamba ako pamoja naye, nataka uongee, useme kwa kinywa cha mdomo wako, ni ako. Haya, hiyo ndio sauti. Ako pamoja? Nataka uipersonalize. Ikuwe ni yako, isikuwe ni ya general. Maana inawezekana tuko wengi hapa, lakini si wote. Ni sawa sawa. Nataka uipersonalize. Ni wewe alikuita. Unajua hii mwito inakuanga ni ya mtu peke yake. Hata mbinguni tutaenda peke yetu. Hata huyu mke wangu vizuri, huyu vile nampenda hivyo, hatutaenda na yeye. Nitaenda peke ama ataenda peke? Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wawili watakuwa wamelala pamoja, lakini mmoja atawachwa na mwingine atafanya nini? Haya, hapa haikuwagi ati ni ndugu na ndugu watakuwa wamelala pamoja. Hiyo inaongeaga specific ni mke na bwana. Maana kuna uwezekano tukue tuko pamoja na hatuko pamoja kwa ufalme, si ndio? Kwa hivyo ni mambo ya individual. Hebu ipersonalize. Amesema na ameahidi. Kanisa kwa sauti. Haya, hiyo ndio sauti yenye nguvu kabisa tunaweza sema. Ameahidi atakuwa pamoja na mimi. Ameahidi atakuwa pamoja. Jigonge kifua. Niye amesema mimi. Yes, amesema mimi, si huyo. Haya, inabe Wewe ndĩraria ũhoro waku wewe, siongelei huyo jirani, siongelei baba bale, ameahidi atakuwa pamoja na mimi na hata nipungukia wala hata niacha. God is always to be with us. Jina la Bwana litukuzwe. Shetani anaweza nidanganya, hali zinaweza ni confuse, lakini the truth remains, God is always with me. Jina la Bwana litukuzwe. Hali zinaweza kuwa zinanena kinyume. Kama saa hii. Kama saa hii. Haya. Saa hii maisha, saa hii maisha na vile mambo iko, haya, haiongei hivyo. Na nimekuja hapa na ili uamini, maana kuamini si kuamini kenye umepokea. Kufanyisha imani ni kufanyisha imani kenye hauna. Jina la Bwana litukuzwe. Ukitaka kutest your faith na safari na kutembea kwako na Mungu, amini Mungu wakati hauna kitu. Si wakati umepata kiatu hapo ndio unaruka vizuri. Tunataka kukuona ukiruka vizuri wakati hauna kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana hapo ndio ina test ya kwamba wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Wakati unamwamini Mungu kwa hizo vitu ambazo unatamani, wakati unaamini Mungu kwa mambo hayo ambayo yamekuwa magumu kwako, hapo ndio unafanyisha imani yako kazi na kumtumaini Mungu kwa sababu ya mambo magumu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amini saa hii. This is the time to believe ya kwamba Mungu ako pamoja nami. Despite ya kwamba uchumi inaongea opposite, kwa sababu haiusemi vizuri. Haya, haiusemi vizuri. Uchumi hauongei vizuri. Hapa kwako unaongea vizuri. Zile masauti zenye ziko huku. Hey, hey. Zile sauti zenye tunazisikia. Hata wengine tunakonfusiwa ni Mungu ako na alinena ama ni nini? Kama nchi iko na neno ilinenewa, hii nchi yetu ya Kenya, na imerudiwa na Apostle Kimani hata si mara moja ama mara mingi, imenenwa na manabii na imenenwa watu wengine, lakini ukiangalia hali hivi unaweza kosa Mungu katika mambo hayo, lakini haijalishi ya kwamba imebadilika, bado hayo maneno ni kweli na amina. Tukiyasikiza ama tuyatazame kwa macho ya mwili hatuwezi muona Mungu, lakini bado Mungu wako. Jina la Bwana lisifiwe. Bado Mungu wako ameahidi kuwa pamoja nasi na bado ako pamoja nasi na atabaki kuwa pamoja nasi hadi milele. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unaamini maneno hayo, simama kwa miguu yako. Maana najua hali ni ngumu, hali si kawaida. Yawezekana yale maneno hata tunahubiri wako hapa, hata unajiulizaga ya kwamba ni kweli ni Mungu huwa ananena, ni kweli ni Mungu huwa anasema hivyo. Nimekuja kukumbusha ya kwamba yeye ndio huwa ananena na anaendelea kusema ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Anaendelea kusema niko pamoja na nyinyi, sijawahi wawaacha. Yawezekana hali zinaongea ya kwamba niliwawacha, lakini the truth be told ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Jina la Bwana litukuzwe. Ako pamoja nami, ako pamoja nami. Fungua kinywa chako umwambie Bwana ya kwamba asante kwa kunikumbusha ya kwamba uko pamoja nami, hata katika hali, hata katika situation zenye niko, hata katika kuchanganyikiwa. Yawezekana watoto wakuwe wamekusumbua, yawezekana hali zikuwe hazinanena kinyume, yawezekana mambo yakuwe hayaongei vile yanavyotakikana, lakini the truth be told ya kwamba Mungu amesema ya kwamba ako pamoja nasi, ako pamoja nasi.
Amenitia mafuta. Ni